Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Serikali imeshauriwa kuingilia kati suala la gharama za utunzaji watoto wanaozaliwa kabla ya umri kutokana na baadhi ya hospitali hapa nchini kuwa na gharama kubwa ambazo wanawake wengine wanashindwa kuzimudu licha ya kuwa na bima ya afya. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mmoja wa wakina mama ambaye amejifungua watoto njiti, ikiwa ni katika kuelekea maadhimisho ya siku ya mtoto njiti duniani.
Nashukuru wakurugenzi wote wa NSSF kwa kweli. Ndio waliotulipia bili ambao niwaambie na natamani tu nitaje ni zaidi ya milioni 100. Na kila siku nakaa nawaza mimi mwenyewe nisingeweza kuipata. Kwa vyovyote vile nisingeweza kupata milioni hiyo karibia 100 nisingeweza kupata. Kwa matibabu yote haya premature ni gharama. Nasikia hata hospitali za serikali bado ni gharama kubwa. Na wazazi wa kawaida hawawezi kumudu. Kwa hiyo ningeomba serikali iangalie ipitie upya kuhusu gharama, lakini pia kuna vifaa vya watoto kusaidia kupumua. Sidhani kama hospitali nyingine pia wanapata hata za mikoani.
Kwa upande wao, baadhi ya madaktari bingwa wa watoto wachanga waliohudhuria maadhimisho hayo wameeleza changamoto zinazowakabili wakina mama wajawazito sambamba na kueleza ukubwa wa tatizo hilo.
Lakini watoto waliozaliwa kabla kutimia wiki 37. Wanachangia asilimia kubwa ya watoto wanaofariki chini ya mwaka mmoja, na wanachangia zaidi ya asilimia 40 kwa watoto wachanga wanaofariki kwa mwezi wa kwanza ya maisha. Na wanaofaulu kusurvive wana chanzo kubwa ya kupata disability, ulemavu ya aina tofauti tofauti, kukua vipofu, kutosikia na hata kuwa na fahamu isiokuwa timamu.